Baby zokara tambo mitiani, tushapita hata tukishinda njaa, tulale gizani yatapita aye. Tulipotoka mimi nawe mbali, nikikosa nisamehe baby, nami kwako sina ujanja, naomba unielewe my baby, wewe ujona nikoshaga we my control we akili unaiendesha we mayo.
Hey yo, ladies and gentlemen, welcome again. This is Drama TV and my name is CD Boy aka Kaplan OG. Na leo tuko na another blessed exclusive interview na Bido Bido Star. Nadhani mnamfahamu sana na tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza naye katika siku ya leo kuhusiana na muziki wake unavyoendelea. Leo tunazungumzia tu music ya Bido hapa Nyarugusu Camp. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Mzima kabisa.
Mzima.
Na ningeomba kwamba tuanzie mbali kidogo. Kuna hili jina lako la Bido Bido. Bido Bido hasa limetokana na kitu gani?
Niseme kwamba kutokana na jina langu ni story ndefu sana. Kuna mtu akasema kwamba tukisema nianze kulifafanua kwa muda huu au linatokana na nini, ita take time sana.
Okay. Vizuri sana na mpaka saa hizi nadhani ulikuwa kimya kwa muda, maana mlikuwa mmefunga na mpaka saa hizi mmefungua. Wewe ni Muislamu na sidhani kama katika kipindi cha mwezi huu wa kufunga ule waga mnafanya kazi ipasavyo, waga mmetulia kidogo. Na katika kutulia kule labda yawezekana ulikuwa kuna vitu ulikuwa unaviandaa, maana tukipita kwenye social media pale kuna sehemu ulisema kwamba mimi katika mwezi huu naandaa vitu vingi vizuri na vikali sana. Kwa hiyo unaweza kutuambia nini hasa, kwa sababu saa hizi tumefungua na tunategemea kwamba kuona Bido anazidi kuwaka na kwenda mbele zaidi.
Mimi nasema kwamba kiukweli nilikuwa kimya na hiyo inajulikana, lakini pia sababu ni yenyewe ya mwezi mtukufu Ramadhani, lakini alhamdulillah nimemaliza salama. But nafikiri kwamba kwa muda huu mambo ambayo nayaandaa ni makubwa tu. Naamini kwamba nitazidi kuliwakilisha hilo jambo na kusema kwamba pia kuna tukio ambalo mimi naliandaa ni kubwa ambalo litakuja na wimbo ambao pia utakuwa ni mkubwa.
Okay.
Kikubwa ni kwamba tu naombeni macho pia mashabiki zangu wasivunjike moyo kwa sababu msanii wao nipo na nawapenda sana na nazidi kuandalia vitu vikubwa. Sitawafanya wakajuta kunisupport, no.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana na turudi zaidi sana kwenye hii ngoma ambayo mlifanya na Stasha, nadhani inaitwa My Career kama sijakosea. Ngoma ile ilifanya vizuri sana na mpaka saizi inazidi kwenda viral. Unaona vitu kama hivyo. Ila kuna trending ambayo ili trend na imetrend sana kwa social media na watu wameona. Sio kwamba ni kitu ambacho kimejificha, kiko wazi kabisa. Stasha, namaanisha Stasha alikuwa akisema kwamba mimi ni Mrs. Bido Bido Star, na hiyo sio siri, ni kitu ambacho kiko wazi. Wewe waweza kutuambia nini kuhusiana na hicho kitu ambacho alikuwa anakiongelea yeye?
Mimi nasema kwamba yeye kama amesema kwamba kiko wazi, wewe unategemea mimi niseme kwamba kimejificha? Kipo wazi zaidi. Yaani kama yeye alitanguliza kusema kwamba kipo wazi, mimi nasema kipo wazi zaidi.
Yeye amesema kipo wazi, wewe umesema kipo wazi zaidi. Na unahisi kwamba baada ya yeye kujitambulisha kwenye social media kwamba yeye ni Mrs. Bido Bido Star, pale nyuma yake au nyuma yako pia kuna mwanamama mwingine pale ambaye anatambulika kwa jina la Eliza anakutazama pale na kuna mwanao pale, vitu kama hivyo. Amehisi kitu gani hasa?
Mimi niseme kwamba kila jambo linawezekana tu kama ukilipangilia, lakini pia wanasema kwamba mwanamke ni mtu ambaye anataka kuambia ukweli siku zote. Na sio kwamba eti unamficha ili kesho au kesho kutwa aje kujua ukweli kupitia njia zake mwenyewe.
Okay.
Sometimes sio poa. Mwanamke ni mtu ambaye anapendaga kama kweli ni vibaya, lakini just yani anatakiwa mwambie mwenyewe kwamba bana 1 2 3 hivi na hivi. Kama anakupenda basi atakubaliana na kila kitu kwa sababu umemwambia peke yako. Maana ni ukweli, maana wanawake ni watu ambao wanapendaga watu wenye kunyooka hivi. Ukiwa ni umenyoka kwa mwanamke lazima utamweza tu kwa sababu utakuwa mkweli kwake. Kwa hata japokuwa unaweza kumwambia kitu ambacho kitakuwa ni kibaya.
Ni atakielewa tu.
Kwa sababu nini? Kwa sababu umemwambia na tunaona kwamba kweli unajali thamani yake. Na maumivu yanakuwa ni tofauti yale ambayo mwanamke akijua kupitia njia zake na wewe ukimwambia. Kwa hiyo ukimwambia unaweza kujua jinsi ya kumwambia, ya kumweleza njia zako na akaelewa, japo ataumia kidogo, lakini akijua njia zake peke yake, anauliza uliza huku kwa sijui ni na nini kwa mashemeji huko, ni kweli. Kwa kidogo wage naumia sana. Kwa hiyo mimi niliongea naye nikamwelewesha.
Alikuwa ni ngumu kuelewa, ile sema unajua mwanamke ukimwambia na ukijua tu the way utakavyoishi naye na kupita naye, basi akanielewa na mpaka hivi tuko sawa.
Uko sawa.
Kikubwa tu ni amani na furaha.
Au sio? Na mpaka saa hizi nadhani watu wana complain sana na inasadikika na inasikika kwamba isadikiki inasikika kwamba mwanenu, maanisha mtoto wenu yule pale hayupo sawa kivile, na watu wanasema kwamba siku hizi hauonekani kule na upeleki hela ya gharama. Wewe unaweza ukawajibu nini hao wanaozidi kusema mambo kama hayo?
Mimi niseme kwamba kupeleka mambo ya gharama kule sio mpaka niwe na post public. Kwamba eti mimi leo nimepeleka kakabuchungu, leo nimepeleka embe jamani. Hapana, mambo mengine inatakiwa nikienda kule ni kimya kimya tu. Kwa ina maana mambo mengine sio ya kuweka public. Kwa sababu nikisema kwamba eti nianze kuweka kila kitu public, mbona mtachoka sasa? Kwa hiyo itafika hatua mimi sio kila siku kwamba huwaga napata pesa ambazo ni kubwa, hapana. Muda mwingine nitapata buku, nitamnunulia soksi. Na hiyo ni shoot kwamba nimepeleka soksi. Au? Kwa ina maana sometime iko hivyo. Kwa hiyo inatakiwa basi tuache some muda kidogo mtoto basi apate hata malezi kidogo akue. Ya, itafika tena muda tena atarudi kwenye social media.
Au sio? Vizuri sana, na tuachane na maisha ya kawaida ya familia, turudi kwenye kazi yetu ya mziki. Kama nilivyosema kwamba tunataka tuzungumzie mambo ya mziki leo mpaka kieleweke. Kuna kolabo nyingi ambazo ushawahi kuzifanya na wanawake wengi hapa kambini Nyarugusu, lakini mpaka sasa ambayo inaenda viral sana na inazidi kwenda mpaka sasa ni hiyo tu ya My Career. Unahisi kwamba inazidi kwenda viral kutokana na hicho ambacho mmeamua kukifanya nyinyi wawili kuwa pamoja katika mahusiano, au ni kwa sababu ya uandishi wenu ulikuwa upo tofauti, au uandishi wake yeye mwanamke ulikuwa upo tofauti na wanawake wengine walivyokuwa wameandika katika nyimbo zenu zingine ambazo ulifanya featuring nao?
Mimi niseme kwamba bro, ukiona kazi inaondoka, inazidi kuondoka na kufikia watu, sio labda pengine mnajua sana, kwa sababu unajua siku zote kuna mtu, mimi kuna kazi yangu ambazo mimi nianza kupost kwenye account yangu zipo kule kali kali tu, nasema kwamba hii kazi ingepata promotion, na kwamba ingefika hata mbali zaidi, lakini kwa sababu ya kuona kwamba hakuwa na uwezekano wa promotion, hakukuwa na uwezo wa promotion, that's why hazikuwafikia watu. Kwa niseme kwamba ile kazi ya My Career ni kazi ambayo cha kwanza sote tumeelewana, yani kwenye kufundi unajua kwamba mimi nikipita hivi unajua kwamba atapita hivi. Ya, kwa niseme kwamba pia ni sisi ni wasanii ambao tunavutia mashabiki.
Okay.
Ya, niseme kwamba lakini pia idea yetu na melodi zetu na miondoko yetu pia ilikuwa ni mikali. That's why hata pia mashabiki walipokea kwa ukubwa zaidi, wanazidi kupokea kwa ukubwa zaidi.
Okay.
Pia na uandishi wetu ndo kama hivyo.
Asante sana. Na hivi sasa ukiulizwa swali hili hapa, kati ya tuseme tu hawa wasanii wa kike ambao wanapatikana hapa kambini, ukaambiwa kwamba uchague yule mmoja ambaye una uhakika wa kufanya naye ngoma na ikaiti hata baada ya mwaka mzima na isipigwe chini na ngoma zingine, ungemchagua nani kufanya naye featuring?
Mimi niseme wote kwa sababu mimi nasema kwamba mimi kila msanii wa kike naweza nikaimba naye kufuatana kwanza na jinsi idea yangu mimi itakavyokuwa. Kwa hiyo nikasema kwamba ukiangalia ngoma waga inaiti pia kufuatana na idea. Huwezi kuja kumpatia mtu ngoma ya mapenzi ala kwa kwenye mapiano huku ndo kwenyewe huku. Hapana, lazima utaangalia kwamba hii idea nikimpatia fulani idea basi atafanyia vyema.
Atafanya vyema.
Kwa kila msanii wa kike ana uwezo wake, pia ana nafasi kubwa kama akipata mtu wa kumpele nafasi.
Au sio?
Kwa mimi kama mimi ndo nitachagua kwamba huyu msanii kwenye idea ambayo nimeiandaa, nitapita na Stasha, nitapita na Malkia Zuu, nitapita na Uba, sijui nani, Joyless.
Okay.
Kuna maana mimi ndo nitaangalia kwamba bana hii idea yangu so inasemaje? Unaona? Kwa hiyo wewe labda pengine nikaona hii idea kwa Uba haiwezi ka fix hapa mpaka nipite kwa Joyless.
Okay.
Unaona? Kuna maana ni the way mimi nitakavyoandaa, lakini pia maandalizi ya kazi yetu. Huenda nikapambana sana kwenye promotion ikawa tofauti na zingine kazi ambazo nishazifanya huko. Kwa sababu promotion ni kitu ambacho haikuwa sawa sawa. Huenda sasa hivi nimefanya promotion na watu 10, lakini kwenye hiyo kazi nikafanya na watu 30.
Okay.
Unahisi kwamba itakuwa sawa sawa?
Hamna.
Na mzigo sasa hivi hapa kwetu ni promotion tu ndugu yangu. Promotion tu.
Au sio?
Hakuna kitu kingine zaidi ya promotion.
Okay, asante sana. Na mpaka sasa ukiulizwa swali hili lingine hapa, kati ya hao wasichana au namaanisha wasanii wa kike ambao tunaishi nao sisi ambao wanatusababisha tujivunie wao pia hapa kambini, ni yupi ambaye alikupa shida sana katika maandalizi ya nyimbo yenu, namaanisha kule studio, labda kuna vitu alikuwa anavifanya nini ulikuwa vitaki au vilikuwa vinakukwaza namna fulani hivi, ni nani kati yao?
Mimi niseme hakuna, kwa sababu wote unajua collab ni kwamba collab ni kitu ambacho ukimlipa mtu nataka tufanye kazi. Ni kitu ambacho licha kusema kwamba hautokuwa na muendesha, lakini kuna ana nafasi kubwa ya kusikia kile ambacho wewe unakitaka. Unasikia? Kwa ina maana ukisikia kile ambacho unakitaka, basi ina maana hapo inakuwa ni anakuwa anafuata bana 1 2 3 hapa itakiwa moja. Kwa ina maana mkiandaa collab ni kitu ambacho mmeunganisha mawazo yenu sehemu moja. Kwa mimi sikuona kama kuna ambaye alinisumbua.
Asante sana. Na tukiachana na Makaria, mpaka saizi kuna maandalizi gani ambayo unayafanya? Maana sidhani kama kuna ngoma nyingine ambayo ushaiachia tofauti na Makaria sasa hivi ambayo ina hit au
Ndio maana nimekwambia kwamba hivi this time after Ramadan please, mashabiki zangu wawe na mimi tu kwa karibu, kwa sababu nimeandaa tukio kubwa sana.
Okay.
Pia nimeandaa kazi kubwa sana. Kwa hiyo na imani kwamba wakinisupport tu na wazidi kunisupport usinichoke, kwa sababu nilikuwa kimya. Kuna wengine wanasemaga oh, msanii toka kwa kimya 1 2 3, kwa ilikuwa kwa sababu ya hivyo. But this time nitaomba sana wawe karibu na mimi, naamini kwamba tukio kubwa linakuja.
Okay, vizuri sana. Na katika kazi zako ambazo unazifanya, ukipitia kwenye comment section kule, mara nyingi mimi huwaga napenda kuziongelea zile point za comment section, kwa sababu kule ndio mtu unaangalia kama nafanya vizuri au nafanya vibaya. Kwa kuna comment gani ambayo ishai kukufunza au namaanisha kukufunza ni ile ambayo alikujibu shit, mshabiki wako akasema kwamba oh, sijui Bido bwana hapa umetufelisha mwanangu, au hapa umeenda kisenge kabisa nini, vitu kama hivyo. Comment gani ambayo ishai kupita ukaiona ambayo ilikuwa haiongei vizuri, labda ilikuhuzunisha au ikakupa kitu chochote kama lesson katika maisha yako?
Hiyo comment japo sio sana, lakini hizo zipo, kwa sababu siku zote kwenye comment sio kila ambaye ana comment kwamba kwa kile ambacho kinatoka moyoni. Kuna zingine comment ambazo wana comment kwa sababu ya kuona kwamba kwa wale wote aonekane yeye ni kitu tofauti. Unaona, na sasa hivi mtandaoni bro, kitu kizuri akiondoki.
Okay.
Ukifanya content yako nzuri haiondoki mpaka content ambayo itakuwa imechekesha, basi hapo ndo itaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kituko.
Inakuwa kituko.
Kwa sababu ina maana itamfanya hata mtu kukaa chini na kuanza kucomment. Wewe piga content fulani ambao utakuwa umekaa chini lakini suruali ikiwa imeshuka kidogo hapa wazi, lazima tu utapata comment nyingi.
Unakuwa star.
Yaani ndugu yangu utapata comment nyingi kwa sababu kila mtu atakuwa na watch ile video na angalia kwamba anasema kwamba vipi huyu vipi, mbona akili hivi? Sielewi nini na nini.
Okay.
Kaza nini huyo? Akili zimeruka na nini? Unaona vitu kama na hivyo. Kwa hiyo kitu kibanda waga kinaondoka. Kwa hiyo comment mbaya mimi waga sijali nazo kwa sababu zipo na zinazidi kuwepo.
Au sio?
Kuna mtu mwingine anatoa comment kwa sababu aonekane kwamba ni tofauti kwa zile comment. Yeah.
Asante sana. Na kuna yule pale anayekutazama, ni mshabiki wetu wa Drama TV, inamaanisha ni fans. Anawezekana labda ashawahi kukuona na au ni mara yake ya kwanza kukuona yawezekana. Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho unaweza kumwambia siku ya leo, labda ajue Bido Bido ni nani na anamwandalia kitu gani sasa?
Mimi niseme kwamba Bido ni msanii ambaye anafanya Bongo Flava, na si kwamba kama ni first time.
Okay.
Kuna wengine wanasemaga msanii anajua kama ni msanii gani. Kwa hiyo msanii ni kama group ambalo mna watu ambao wanafanya muziki wa aina fulani hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nafanya Bongo Flava.
Okay.
Na this time kama ni first time kunisikia au kuniona, nenda kwenye YouTube channel yangu, andika Bido Bido Star, utakuwa umenipata all platforms. But this time ukinipata basi kuwa na mimi muda wote, kwa sababu naamini kwamba ambacho nakiandaa ni kikubwa, naandaa matukio makubwa, naandaa kazi kubwa. Naamini kwamba tu mkiwa na mimi na mkinisupport ndugu zangu, nitafika mbali na nitafanya makubwa.
Asante sana. Asante sana. Nadhani umemsikia vizuri sana Bido Bido Star amejieleza vya kutosha. Mimi sina mengi ya kusema, kama nilivyokuambia, mimi naitwa Side Boy aka Kaplano jina, hii hapa ni Drama TV. Nyuma ya kamera niko na Mr. Gudo. Ciao.